Kipindi kifupi kilivyopita tulikuwa pale Sabasaba kwenye maonyesho yale ya kimataifa, nako kulikuwa na maonyesho mengine ambayo tuliweza kuonyesha bidhaa zetu zinazotengenezwa na Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na shirika letu la uzalishaji mali la Suma JKT. Lakini sasa hivi tuko katika viwanja vya Nane Nane hapa katika viwanja vya John Malecela hapa Nzuguni ambako maonesho ya kitaifa ya Nane Nane yanaendelea. Kwa ujumla, Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na taasisi zake zingine, kwa maana kwamba hapa naiongelea Suma JKT pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Sisi maonesho haya ya Nane Nane kwetu ni endelevu. Hata baada ya maonesho haya kufungwa, sisi tutaendelea kuwepo hapa. Na tuko hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Sehemu kubwa ni katika kuendelea kuelimisha umma wa Tanzania namna ambavyo wanaweza wakafanya kilimo bora, namna ambavyo wanaweza wakafanya ufugaji ulio bora, na namna ambavyo wanaweza wakaendesha shughuli za uvuvi kitaalamu zaidi kwa kutumia wataalamu wetu ambao wengi wao ni maafisa, askari wetu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini vijana wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na watumishi wa umma ambao tunao ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo hawa ndio wanaotumika katika kutoa elimu hii. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza kwamba Watanzania wanapopata nafasi, wale walioko Dodoma na hata walioko mikoa ya jirani, wanapokuja katika maonesho haya, basi wapate nafasi ya kuja kutembelea katika mabanda yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Watapata nafasi ya kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ambazo zinazalishwa na vijana, waweze kuona kazi za vijana wao wanapokuwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, ni nini wanakifanya ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Kwa hiyo uwepo wetu hapa katika viwanja hivi vya John Malecela hapa Nzuguni ndivyo ilivyo hata katika viwanja, katika maeneo mengine. Tunashiriki maonesho haya hata katika kwenye kanda mbalimbali ambazo zinaonyesha maonyesho haya ya Nane Nane Tanzania nzima. Pale Arusha ukifika katika viwanja vya Temi pale tutaone tunapatikana vile vile, na kazi tunazozifanya ni hizi hizi. Bado kuna askari wetu, maafisa na askari wetu pamoja na vijana wanaendelea kuelimisha umma kuhusu kilimo bora, kuhusu ufugaji bora na uvuvi. Lakini vile vile ukienda kanda ya mashariki pale Morogoro katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuna vile vile wapo watu wetu vile vile utakuta vipando almost vinavyotaka kufanana na hivi, lakini bado ni katika mwendelezo ule ule wa kutoa elimu kwa Watanzania. Kule katika kanda ya kusini Lindi, tupo pale katika viwanja vya Ngongo. Lakini vile vile kule Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale vile vile tunapatikana. Na kwenye viwanja vya Nyakabindi kule mkoani Simiyu pale Bariadi vile vile tunapatikana katika na sehemu kubwa kazi tunayoifanya ni kuelimisha Watanzania kuhusu ambavyo mtu anaweza akafanya kilimo katika eneo dogo lakini akaweza kufaidika na kilimo kile anachokifanya. Kwa hiyo mimi hayo ndio ya kwangu. Ewe nichukue nafasi niwakaribishe Watanzania wote wasikose wanapofika katika viwanja hivi vya Nane Nane hapa katika viwanja vya John Malecela hapa Nzuguni, wasikose. Wasichague kukosa kupita katika eneo hili la Jeshi la Kujenga Taifa. Labda tu niseme kwamba uniqueness ya, yani tunachoweza kuambia kwamba ni maana unique ni kwamba uonekane unabadilika. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi nitaka kusema kwamba kile mtu alichokiona mwaka jana, kama aliona cabbage ya mwaka jana, mwaka huu ataona pale mapungufu yaliyokuwepo mwaka jana, mwaka huu tumerekebisha. Kwa hiyo tunaangalia watu wanaotembelea zaidi kwenye maeneo yetu, kwenye vipando vyetu, wanaotembelea kwenye mabanda yetu, pamoja na kuona bidhaa zile tunazozionesha, Vile vile wanatoa ushauri. Kwa hiyo tumekuwa ni wazuri wa kusikiliza ushauri wa watu mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kama ulikuja mwaka jana na ulitupa ushauri, njoo uone ushauri wako kama ambavyo tumeufanyia kazi au hatujaufanyia kazi. Kwa hiyo mimi nachoshukuru ni kwamba tunakwenda na Watanzania wanataka nini. Kwa hiyo kile Watanzania wanachoshauri ndicho tunachokifanya. Naomba labda nilizungumze katika mtizamo huo. Kwanza naomba nitoe tafasiri ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Hili jeshi ni la wananchi, na sisi wanajeshi ni wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi ni marafiki wa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo unapoona sehemu yoyote, na wala isiwe kwenye maonesho haya tu, sehemu ambako kuna wanajeshi ndio sehemu salama ya kukimbilia. Ninaamini kabisa ukikuta mwanajeshi alipo ana uwezo wa kukusaidia kile ambacho unataka usaidiwe. Kwa hiyo mimi niwakaribishe na wasiogope kuona combat hiyo sehemu yoyote. Bahati nzuri combat zetu hapa, mwanajeshi unavaa combat, alafu anapokwenda vitani anakuwa na silaha. Lakini hapa sidhani kama utakutana na silaha. Utaona ni combat kama vazi la kumuonyesha kwamba huyu ni mwanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini kama lilivyo jina lenyewe la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni kwamba ni jeshi la wananchi. Wenye jeshi lao waje walione jeshi lao linafanya nini. Na labda niseme hivyo, niwakaribishe wenye jeshi lao mje muone jeshi lenu kupitia Jeshi la Kujenga Taifa wanafanya nini katika eneo hili la kufundisha vijana na kuelimisha Watanzania. Karibuni sana. Ushiriki wa vijana katika kazi hizi ni 100%. Tunapokea vijana wa aina mbili. Wako vijana ambao wanakuja hawana elimu hizi ambazo mnaziona hapa, lakini wapo vijana ambao wanakuja tayari wana elimu hizi. Kwa hiyo wale wenye elimu hizi wanatumika vile vile kufundisha wenzao kuhusu. Wapo wataalamu wa kilimo ambao wako ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa ambao ni vijana. Wapo wataalamu wa mifugo ambao ni vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini vile vile wapo wataalamu wa uvuvi waliopitia kwenye vyuo vya uvuvi na ambao bado ni vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini hapo hapo tunao maafisa na askari ambao ni wataalamu katika fani hizo, fani za kilimo, fani za uvuvi na mifugo kwa ujumla wake. Wengine ni kwamba walianza wakiwa vijana, baadaye wakaandikishwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na sasa hivi wanatumika katika kuelimisha Watanzania wengine. Kwa hiyo ushiriki wa vijana kwa kweli ni 100%. Na vijana hawa wanashumika kufundisha vijana wenzao ambao wamekuja hawana utaalamu wowote. Amekuja kijana hana utaalamu wa mifugo, anakuja kijana hana utaalamu wa uvuvi, lakini anapoondoka anatoka ana elimu inayohusiana na uvuvi, inayohusiana na mifugo, inayohusiana na kilimo kwa ujumla wake. Jeshi la Kujenga Taifa liliasisiwa mwaka 1963. Hatukuwa na huo utaratibu kwa kwamba tutakuwa tunawafuatilia vijana, lakini kama nilivyosema, kadiri watu wanapokuja, wanapotutembelea Jeshi la Kujenga Taifa, huwa wanatoa maoni mbalimbali namna ambavyo tunaweza tukaliboresha Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo tumekuwa sasa hivi tunaanzisha utaratibu ambao tunaendelea tunakuwa tunawamonitor, tunawafuatilia nini wanafanya. Na ukiangalia kuna vipindi mbalimbali, nadhani mojawapo ya TV yetu ya taifa TBC, kuna kipindi huwa kinatoka kinaitwa Sisi ni Tanzania. Kipindi kile wamekuwa wakifuatilia na wamekuwa wakikutana vijana mbalimbali ambao wanafanya shughuli mbalimbali baada ya kutoka, ni maisha baada ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo tunaendelea kuwafuatilia vijana hawa, na sasa hivi tuna utaratibu ambao tunauweka vizuri zaidi kwamba tuweze kuona hata namna ambavyo hawa vijana wanaweza wakapata mikopo, wanaweza kupitia usaidizi kutoka Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo ni program ambayo tunafikiria kuianzisha sasa hivi, na tayari tumeshaanza utafiti wake ni namna gani tufanye, lakini haikuwepo mwanzoni, hatukuwa na huo utaratibu.